Marahaba, jambo.
Sijambo.
Umenishtua wewe.
Ah, se.
Naona kitu kinatingishika nikasema tetemeko.
Si kwa kuchoka huko.
Yaani wewe, unajua sijazoea maisha kudamka damka eh? Salimia.
Kilichokuchosha kitu gani?
Kudamka baby, unajua sijazoea eh?
Unajua leo asubuhi nikasema naota. Nasikia kwa mbali, mimi naondoka.
Hamna, si unajua tukitaka mafanikio
Ni kweli mafanikio.
lazima tupambane.
Vipi lakini?
Ah.
Umerudi saa ngapi?
Muda nimerudi.
Okay.
Sijui wewe mwenzangu michakato yako inaendaje?
Mimi mwenyewe bwana nimeenda kumkabidhi tunani yule kijana wangu wa pilipili yule. Sababu pilipili alituletea lakini ni pilipili nadhani ni mbichi, sijui pilipili gani zile, kuna pilipili za ajabu ajabu.
Labda za Kichina, maana siku hizi kila kitu cha Kichina.
Yule jamangu mweusi mweusi yule kama mtu wa kusini fulani hivi.
Kijana wako yule yule au?
Yaani ndio hivyo, ila nimemuonyesha pale kwanza sample zile, nikamuonyesha ukali wa pilipili na Wahindi wanavyozipenda zile pilipili. Nikamwambia jitahidi bwana, cheza na humu kwa sababu hii ni business unajua.
Kweli.
Tukisema tu cheze kidogo kwa sababu brand yetu haihusiki na pilipili tu. Viungo vya pilau, sijui nini, mafuta ya nywele, mambo makolokocho mengi mengi. Na brand inakwenda kusajiliwa sasa hivi. Sasa tukisema kwamba nafanya mistake kidogo. Nimuelewa, amenielewa, kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo nimerudi mapema leo. Lakini sasa nashuka kwenye gari na napita hapa. Kwanza nani yule, nani huyu, nani huyu? Huyu.
Kibelenge.
Kibelenge kwanza alikuwa ananiangalia, ninapopita ananiangalia. Umeona bwana? Mbona leo ananiangalia?
Kile nachokimbea kile.
Mbona ananiangalia sana leo? Umeona bwana? Napita hapo nakuta kuna binti amekaa hapo mweupe. Natamani kumuuliza lakini nikaona hapana, siishi peke yangu. Na kizuri kwamba sijafika ndani.
Ndani. Oh. Yule anaitwa Mwanachiku. Yule binti mimi nilivyokuwa nimetoka katika mishemishe zangu, bahati mbaya tulimpamia, tulimpush.
Alafu yule Kipelege kila siku anaendesha bodaboda, kucontrol bodaboda tu inamshinda.
Amna emergency tu bwana.
Alafu anataka eti nimpe gari aendeshe mimi.
Hata kuingiza mtaloni.
Nina kichaa.
Akili zake anazijua mwenyewe.
Bora gari yenyewe nitupe huko polini nitembelee daladala.
Unaona? Kwa hiyo tumemchukua, tumempeleka dispensary, amepata huduma. Ni vyema kwamba hakuumia sana walivyosema wataalamu.
Okay.
Mimi ndo nikaona sio vizuri sana kumwachia hospitali. Ni vyema kumleta hapa nyumbani akapajua pia. Lakini baby, historia yake yule binti imenisikitisha. Yaani yule binti ni yatima. Hana baba, hana mama. Alikuwa sijui anaishi na bibi yake, naye mwezi mmoja uliopita amefariki. Kwa maana huko hana dada wala kaka, akaona aje hapa Bongo. Lakini hapa Bongo penyewe sasa napo alipokuja, hana ndugu, hana jamaa, hana rafiki. Yaani alipofikia ndipo hapo ambapo sisi tumepata accident. Ni barabarani mai. Mimi nilikuwa naombi kama hutojali yule binti tuishi naye tu hapa nyumbani, kwa sababu historia yake kiukweli imenigusa.
Okay. Swala la kuishi naye sio baya, isipokuwa binadamu unajua bwana, hususan hawa sana sana mimi natokea muda mwingine kutoamini kwa sababu matukio tunayosikia kwenye social network ma vitu kama hivyo. Mimi binafsi sina pingamizi sana kwa sababu yeye ndo mama mwenye nyumba, lakini kuna zile Wanaita utaratibu maalum ule ufuatwe, labda sheria, labda sije mjumbe, serikali ya mtaa, sijui nini, unajua zile. Lakini kwa kuwa wewe ndio final say humu ndani, hamna shida.
Ah, wewe mimi sio final say. Mbona unanipa vyeo vikubwa sana?
Ningekuta mwanaume.
Ah!
Ah, isingefika huku. Oe, nabadilisha ni koti bwana, nabadilisha hata koti.
Haya basi, nashukuru kwa hilo.
Haya.
Chumba ndio hichi. Hiki ndio chumba chako, utakuwa unapumzika hapa. Karibu sana, jisikie upo nyumbani kabisa. Na imani kwamba utakuwa umechoka na safari. Kwa naona nikuache upumzike, na niache nende nikapumzike.
Ya dada, nashukuru.
Usijali, nakutakia usiku mwema.
Isha dada, kwako pia.
Wewe Kiberenge.
Hilo.
Yaani kumbe upo huko. Hivi haya machungwa yameiva kwa jamaa. Sasa si mabichi haya.
Yako sawa haya.
Yaani wenzako tunasubiria yaive, unayapandia huko. Haina shida. Sasa mimi hapa bwana niko natoka. Umeona eh? Kwa hiyo kama natoka hapa nachoomba kitu hichi kimoja. Yule binti nadhani unajua kama ni mgeni na hili jumba ni kubwa, yeye bado hajazoea mazingira. Ombi langu kwako ni umpe ushirikiano.
Mimi nimpe?
Ushirikiano.
Umeuja kama umeotea uje wewe, yani muda mwingine dada uje unakuwa unaongeaga vitu alafu unakuwa kama vile yani unakuwa unaniotea otea yani. Mimi nitampa ushirikiano huyu, ikiwezekana hata leo kulala naye pia nitalala naye.
Kiberenge tuelewana bwana. Mimi kwambia hivi, umpe ushirikiano wa nyumba. Jaongea habari za kulala naye.
Ah, ushirikiano wa nyumba. Sasa hapo ndo nimekuelewa dada. Sasa mimi nitamwacha ushirikiano dada, lakini kama vipi sasa ungeniachia ruksa hata nimbake bake basi.
Mbona Kiberenge hivi wewe mbona unapenda masiala eh?
Mimi mtu wa
Yaani mimi ninapokuwa serious naomba uwe serious na wewe, sawa? Maana naona sasa heshima inapungua. Naomba heshima ifuate mkondo wake. Angesimama Robi hapa usingemletea mambo yako unayoleta. Chunga kauli yako. Unajua kama ndani kumekushinda utaondoka. Alafu naomba usinidharau kwa sababu mimi mtoto wa kike.
Basi. Basi basi, samehe.
Hayo maagizo niliyokuachia naomba uyafuatishe kama nilivyokuambia. Nimekwambia mpe ushirikiano wa nyumba. Sijakwambia mambo mengine, mimi sitaki upumbavu.